TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka. TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni saa 1:01 saa za mji mtakatifu wa Maka, sanjari kabisa na saa zetu za Afrika Mashariki. Mtaraji mzima bukheri wa afya jioni hii ya leo. Wanakwetu wananiita Muhammad Matano. Karibu katika kipindi cha YAJUE HAYA. Kipindi hiki kimekuwa ni mwendelezo wa kipindi ambacho kimekuwa nasi kabla Ramadhani na ndani ya Ramadhani, na hivi sasa Allah ametujalia kwamba tunakiendeleza kwa ahadi tulioichukua mimi na mfutu masala katika kipindi hiki Sheikh Ali Jumanne kwamba tutakikuja kukiendeleza. Sheikh Ali, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kipindi ni YAJUE HAYA, na kipindi hiki kitaendelea na mfumo ule ule wa kwamba bwana anauliza swali lake mtu tunampatia majibu yake, lakini system ni kama kawaida kutuma SMS peke yake ni 0657 338792, 0657 338792 ndio nambari ya simu ya wewe kuweza kutuma ujumbe wako mfupi, alafu Sheikh Ali atakuwa ni mwenye kukujibu maswala haya. Sheikh Ali, mukaddima wa siku ya leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninakuhusia kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abawa, kwa mukhtasari nataka niseme kitu kimoja kwa mazingira ya kipindi chetu. Tunajibu maswali kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwezesha, na mara nyingi katika masala ya kifiqhi yanakuwa yana ikhtilafu za wanawachuoni katika kuyaelewa masala mbalimbali ya kifiqhi. Wakati mwingine watazamaji ama wasikilizaji ama Waislamu huwa wanatoa rai kwamba kwa nini msikubaliane kauli moja mtuambie.
Sababu wanahisi kama mnawakanganya.
Dunia sio ndogo kiasi hicho mpaka tukubaliane kauli moja. Tangia hapo si rai ya mwanawachuoni yeyote wala mtu yeyote ambaye ana upeo katika masala ya dini hutoa rai kama hiyo. Yaani rai hiyo rai yenyewe haikubaliki kisheria.
Hiyo ya watu wote
kwamba tufute kauli zingine zote katika kila masala tubakie kauli moja, ni rai isiyokubalika kisheria. Kwa sababu mwanadamu ni mukallaf ama amebebeshwa majukumu na masulia na sheria kwa sababu ya kuwa ana zana inayompelekea awajibishiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni zana ya akili. Kwa hivyo kila mtu ni mukallaf kwa kuwa kwake ana akili. Na ndio maana mtoto mdogo ambaye akili yake haijawa timamu na mwenda wazimu na ng'ombe na hawakubeba taklifu yoyote ya kisheria. Na hizi akili zinatofautiana, dalili ni zile zile, aya ni zile zile na hadithi ni zile zile, lakini wanaokuja kuzitambua hizo aya ni watu na wao wana akili tofauti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi sasa hatunaye akaja akasema katika hizo ikhtilafu zenu ni kauli fulani ndio imepita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Tukiwarejea hawa wanaojua, ujuzi wao utatofautiana katika masala moja na nyingine na nyingine. Kwa hivyo suala la ikhtilafu ni nature
ya elimu,
ni nature ya elimu na ni nature pia ya maumbile ya binadamu.
Mwanadamu kutofautiana mtazamo katika masala ni maumbile yake, na sheria haikuja kutofautiana na maumbile. Ndio maana suala la ikhtilafu likakubalika katika sheria ya Kiislamu. Lakini suala la ikhtilafu haliko katika masala fiqh peke yake, liko katika fani zote takriban.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tunapojibu masala ni kwa mujibu wa uelewa wetu, yani sikusudii uelewa wetu Ali Jumanne na Matano, ni kwa mujibu wa baadhi ya kauli ambazo uelewa wetu umemili katika kuzipokea hizo kauli.
Kuzikubali hizo.
Kwa hivyo sio mushkeli kisheria katika maiki hii, kwa sababu katika media kubwa kama hii, na hata kama ingelikuwa ni media ndogo, haongei mtu mmoja, wanaongea watu tofauti tofauti, na wao hawawezi kupangana tukasema masala fulani. Lakini pia hawaruhusiwi kisheria kwamba sisi tukae tuzungumze tutoe kauli moja tu katika masala yote yanayofundishwa katika redio hii na TV hii masaa 24, ni kitu hakiwezekani. Kwa hivyo suala la msingi nadhani tutakuja tuzungumze wakati mwingine ni kwa namna gani tunaamiliana na hizi ikhtilafu, vigezo gani na masharti gani vinazingatiwa. Kwa hivyo sio ajabu ikitokea katika baadhi ya masala mimi nikafutu kwa mujibu wa rejea nilizonazo ama kwa mujibu wa kauli ambazo nimekinai nazo, nikasema masala haya yako kadha na kadha na kauli hii ndio yenye nguvu. Lakini wakati mwingine Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amhifadhi,
Amin ya Rabbi.
na ni mtu tunamheshimu sisi na tunakiri juu ya upana wake katika kuyaelewa masala ya dini, na yeye akasema wakati mwingine mara nyingine tofauti na ninavyosema mimi. Sio tu kwenye media, hata katika ngazi ya msikiti. Msikitini haongei imamu peke yake, kuna wageni mashekhe watakaribishwa, watazungumzia masala ambayo ilikwisha kuzungumzwa. Hizi ikhtilafu zitaendelea kuwepo, na ndio maana ukaambiwa kuna madhehebu nne za kifiqhi, lakini hizo madhehebu nne za kifiqhi hazikuwatoa kuwa hawa wote ni ahlusunnati wal jamaa. Maana yake madhehebu nne kwa lugha rahisi ni kauli tofauti, ni kauli nne katika masala moja. Kwa lugha rahisi ni kauli nne, ni fatwa nne katika masala moja. Na hawa mashekhe hawaitwi kwamba ni wagomvi ama ni watesi ama ni watu wa dini mbili tofauti ama ni watu wa manhaji tofauti, wote ni ahlusunnati wal jamaa.
Wal jamaa.
Kwa hivyo kwa mukhtasari, nilipenda watazamaji na wasikilizaji wayaelewe vizuri masala haya ili waweze kujua ni kwa namna gani watazipokea ama watapokea maelezo ya fatwa
Naam. Naam, shukran sana. Na taratibu za kipindi hiki wacha tuseme tu mwanzoni. Kipindi kipo hewani siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano, muda kama huu saa 1 hadi saa 2 za usiku ama jioni, nategemea na Kiswahili chako ni cha wapi. Lakini siku ya Jumatatu ya mwezi ya kwanza hatutakuwa na hichi kipindi kwa sababu huwa tunakuwa na kile kipindi usiku wake tunakuwa na kipindi cha fatawa cha Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, Allah muhifadhi.
usiku wake.
Kwa hivyo hiyo ndio ratiba ya kipindi cha Yajue Haya. Kwa hivyo moja kwa moja, na kuna jumbe nyingi zimeshaingia katika namba ya simu ya 0657338792. Wacha nianze kusoma baadhi ya hizi jumbe, Sheikh Ali tuweze kuwajibu wenyewe hapa. Asema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaomba watu wa Msoma radio irekebishwe. Sawa, hilo ni si swali, ni swala la kwangu. Asema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba kuuliza nini hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kutumia wingi ikiwa yeye ni mmoja? Yaani kuna baadhi ya aya anasema hakika sisi kwa maana ya wingi. Na wapenda kwa ajili ya Allah. Naitwa Siri binti Aman kutoka Mbeya.
Hikma, suala lenyewe linarejea katika protocol za lugha ya Kiarabu, na Qur'ani na sheria imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun, tumekuteremsheni Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili mpate kuelewa. Kwa hivyo Qur'ani na ifahamiwe na ieleweke kwa mujibu wa kanuni za lugha ya Kiarabu, na kanuni za kilugha zinatofautiana. Kwa Waarabu neno nahnu ama sisi lina maana ile ambayo inajulikana katika lugha zingine zote.
Kwamba mtu akisema sisi anajizungumzia yeye na wenzake anawazungumzia. Hii maana katika lugha ya Kiarabu kadhalika ipo, na wana maana nyingine ambayo haiko katika lugha zingine, na kama iko huenda imejificha, lakini katika lugha ya Kiarabu ni jambo la kawaida kabisa. Mmoja mwenye cheo, lakini mmoja mwenye cheo anaweza kuzungumza akasema sisi.
Kwa lugha ya wingi.
Unaweza ukasikiliza katika taarifa ya Kiarabu, katika taarifa ya habari ya Kiarabu, msomaji habari akanakili maneno ya mfalme. Mfalme anasema nahnu Malik Salman ibn Abdul Aziz, sisi mfalme, sio wafalme, sisi mfalme. Utakutana nazo nyingi sana. Kwa hivyo kwa kanuni za lugha ya Kiarabu hii na ina maana ya at-ta'dhim, kujiadhimisha na kujitukuza, na ndiyo maana iliyokusudiwa katika Mwenyezi Mungu, katika aya zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajizungumza akitumia neno sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mtukufu, na Waarabu hawakupata mushkeli na lugha hii. Ndio maana hawakupatapo kufanya kama ni kigezo cha kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe watuambia Mungu wako ni mmoja, alafu Mungu wako anatuambia wako wengi, anazungumza kwa niaba yake na wenzake.
Hawakumkosoa kwa kipengele hicho kwa sababu wanaijua lugha yao.
Hawakupata huo mushkeli Kwa sababu wanajua lugha yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akisema inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Na tabaan mara nyingi anatumia neno hili kwenye mambo makubwa aliyoyafanya.
Ndio.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun wa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu, tumemuumba. Jambo la kuumba ni jambo kubwa, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mtukufu na mfalme wa mbingu na ardhi. Naam.
Naam, asante sana Sheikh Ali. Anauliza mwingine mwenye kuuliza hapa kupitia 0657338792 asema asalamu alaikum, inafaa mwanaume kuswali mabega yakiwa wazi? Huyu ni al-akhi Omar Hassan Muya kutoka Babayu Chemba, sijui ni wapi huko.
Haifai kwa maana kwamba ni jambo linalochukiwa kisheria, lakini sala yake nasihi. Lakini sala yake nasihi pamoja na kwamba atakuwa amefanya jambo linalochukizwa kisheria, kama anapata nguo ya kufunika mabega yake. Kama yuko katika dharura atatoka katika huu makruh, lakini kama hana dharura yoyote si adab, japokuwa sala ya nasihi kusali hali ya kuwa mabega yake yako wazi.
Yupo mabega wazi.
Naam.
Anasema asalamu alaikum, naitwa Shaban Rajabu Shaban. Swali lake ni hivi: je, yafaa kwa Muislamu kusindikiza jeneza la mtu asokuwa Muislamu?
Naam, inafaa Muislamu kusindikiza jeneza la asiyekuwa Muislamu, hasa kama atakuwa ni mtu wa karibu yake katika nasaba ama katika ujirani. Na ulama waliotoa fatwa hii wamestadili lile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofiwa na ami yake Abu Talib ambaye ni baba yake mzazi Ali ibn Abi Talib, na hali ya kuwa alikuwa ni kafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali, idhhab fawari ash-shaykh ad-dal, nenda kamzike mzee mpotofu, mzee mpotevu. Na hakukuwa na dharura kwamba asingelimzika Ali angekosa watu wa kumzika. Kwa hivyo anapokuwa yani maiti ya asiyekuwa Muislamu ni mtu wako wa karibu, na pengine inaweza kuleta suu tafahum, si katika siasa sharia, si katika siasa ya sheria, kwamba mtu amefiwa na jirani yake ambaye si Muislamu, na watu wote wanamwangalia kwamba atahudhuria katika msiba ama hatohudhuria, na yeye anatakiwa awasogeze watu wengine wasiokuwa Waislamu karibu, ili aweze kuwalingania. Na wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah, yeyote katika washirikina akikutaka ukaribu Msogeze karibu ili apate kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Utakuwa vipi karibu na watu kama wanauguliwa huwatembelei, wana njaa huwasaidii, wamefiwa lakini mu'min katika hii misiba asiende katika mabenchi ya mbele, kwa sababu yana protocol.
Akawa mstari wa mbele
Ni msiba na msiba ni jambo la kibinadamu, lakini ndani ya hili jambo la kibinadamu kuna taratibu za watu na dini yao.
kidini, kiitikadi, kiimani.
Kwa hivyo asijisogeze sogeze mbele, na akienda kule makaburini asiingie katika maeneo ya makaburini, asimame kule mbali, awaachie wenyewe wafate protocol zao na utaratibu wao. Wallahu a'lam.
Thureya Mahmud asema naomba kufahamu swala ya istikhara, kaifia yake, kuswaliwa vipi?
Swala ya istikhara husaliwa rakaa mbili, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amesema mmoja wenu kama ana jambo na ikawa limemtatiza, sababu istikhara ni sala ambayo mtu anaisali kama wasila. Wasila katika lugha ya aqida ama ya tauhidi ni mtu kufanya amali njema inayomsogeza, inayompa ukaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili amuombe kitu fulani. Kwa hivyo wasila huu umethibiti kisheria kwamba mtu kama ana jambo anataka amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uchaguzi. Sioni kama ni neno zuri watu wanalolitumia, subiri mpaka nishauriane na Mola wangu. Ushauriani na Mola wako, unataka umuombe Mola wako akuchagulie lililo bora. Ushauriano unajua ni kubadilishana maneno na kudiskasi na kuweka katika mizani.
Yaani kwamba bala yeye akikubali
La, kwa hivyo si neno zuri kushauriana na Mola wako. Mola wako anajua kila kitu, wewe unamkabidhi Mola wako ama unamuomba akuchagulie, akuafikishe uchaguzi katika lile ambalo ni la sawa. Kwa mujibu wa maelezo ya hadithi na maelezo ya wanachuoni, mtu anafanya istikhara ikiwa jambo limemtatiza. Kama anaona jambo lake analoliendea halina mushkeli, si haramu, lakini pia liko clear kwa upande wake, analiendea tu, analiendea. Lakini kama jambo linamtatiza, anamuomba, anasali raka mbili zisizokuwa za faradhi, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile dua ambayo imewaridi, ambayo ina maana ya Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba kama jambo hili ni la kheri kwangu mimi, basi niafikishe na ujalie moyo wangu uliridhie jambo hili na unikadirie mimi kulipata jambo hili, na kama ni la shari niepushie nalo na usiniridhishe nalo na unikadirie lingine ambalo ni bora zaidi. Na dua hii inapatikana katika kitabu cha Hisnul Muslim, sababu ni ndefu, mtu na airejee huko aihifadhi.
Hisnu Muslim.
Anaweza akasoma ndani ya sala au baada ya hizo rakaa mbili, kisha ndio aombe dua hiyo. Kwa hivyo kwenye kile kitabu kinaitwa Hisnul Muslim, kwa Kiswahili wamekiandika Kinga ya Muislamu. Akiangalia katika yaliyomo ataona hiyo dua ya istikhara.
Istikhara.
Na istikhara ni inatokana na khiari, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uchaguzi ambao ni sahihi zaidi. Naam.
Na anauliza hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nini hukumu ya mwanamume kuoa pasina kumwambia mkewe?
Kisheria hakuna makosa mwanamume, yani hapati madhambi akioa bila kumwambia mkewe. Lakini katika maisha kuna siasa. Siasa ya kuishi kwa wema na kufanya mambo kwa njia itakayoleta maslahi kwa kadiri inavyowezekana na kuyaepusha madhara kwa kadiri inavyowezekana. Kwa hivyo aghlabu si jambo zuri, sababu inategemeana na mazingira ya mtu. Mwingine anaweza kuwa kuoa kisirisiri ndio jambo zuri, kama kuna mazingira ya mtu kunywa sumu, kama kuna mazingira ya mtu kufanya jambo baya. Wanawake wengine wanaweza kuvua hata nguo au akafanya jambo baya, utamwambia hekima huyu ni amwambie mkewe?
Bora afanye. Hapana.
Kwa hivyo inategemeana. Mara nyingi maslahi ni kutumia diplomasia na kumweleza na kumfahamisha na kumrai. Na mwanamume ya kipindi hiki ni kipindi cha kuwa mpole, kwa sababu jambo hili Linamwathiri mwanamke na linamuuma kwa ndani sana katika moyo, na kwa hivyo linabadilisha saikolojia yake na mudi yake. Kwa hivyo aliendee kipindi hiki, aliendee katika hali ya upole, akijaribu kutumia njia ambazo sio maalum hapa. Kila mtu na njia yake, na huyo mwanamke unayemwambia unamletea mada hii ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo atumie njia za kumrai, kumtumia watu wake wa karibu ambao wanaona wanaweza wakamshawishi mpaka akiliona kwamba limefikia katika level ambayo linaweza kupokelewa, japo sio kwa 100%, lakini japo kwa namna ambayo haileti madhara, aliendee. Lakini akiona ni maslahi alifiche kwa muda fulani na alifanye, lakini kuna madhara yake. Ndio maana hata akilificha lisio la muda mrefu, kwa sababu litapoteza haki za watu, atakuwa sio mwadilifu, na yeye ameamrishwa kufanya uadilifu.
Baadaye
Hata kama huyu mwanamke ameridhika, awe anapata hizo zamu za mchana mpaka lini?
uadilifu.
Mpaka lini? Lakini kuna kifo na itakuja haki ya mirathi na haki ya kuja pia kwenye msiba, kuna habari ya kuugua.
Ametanazal.
Kwa hivyo hata likifichwa isiwe ni issue ya muda mrefu. Wallahu a'lam.
Asante sana. Lakini Sheikh Ali, wachana na swala la kuficha kwamba pengine ndio huenda likaleta sababu ya hayo uliyoyataja yasifanyike, lakini kuna la ugomvi tu baina yao. Unafahamu? Yaani nikisema mimi ama akisema alioa kwamba ameoa, alafu wakaja wakagombana, basi hata hii hayo unayotaja pia yasitokee. Kwa maana hao si wanalumbana, mimi nikiumwa hawafiki. Kwa hivyo hali itakuwa ni hiyo. Kwa maana kama unavyosema inakwenda kwa mazingira ya mtu.
Inakwenda kwa mazingira ya mtu.
Asema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, anaitwa Zainab kutoka Mbeya. Je, ni sawa kwa wanaopendana tuite hivyo kusubiriana zaidi ya miaka 5 kwa sababu mwanamke yupo chuo?
Unajua kisheria hatuwezi kulimit kwamba uchumba ni mwisho miaka kadhaa na miezi kadhaa. Hatuwezi kusema hivyo na hatuwezi kupata dalili, lakini tunapata tu maneno ya jumla yanayosema si jambo zuri uchumba kuwa ni wa muda mrefu, si jambo zuri na kuna madhara mengi yanaweza kutokea.
Mrefu.
Lakini wakisubiriana wao miaka 5, hatuwezi kusema wamefanya jambo la dhambi, lakini si jambo zuri. Linaweza kuwa na madhara makubwa. Ikitokea hawajaoana, upande mmoja utaumia sana.
Labda issue ije kwamba wamesubiriana lakini wanawasiliana katika njia gani?
Ni vizuri, mimi napendelea kama wameona ni maslahi wao kuwa pamoja, wafunge ndoa kwanza. Watu wa level ya chuo kikuu ni watu wazima, wafunge ndoa hata kama hawakutengeneza huo ukaribu wa kukutana, kwa sababu kisheria inajuzu watu wakafunga ndoa alafu wakawekeana masharti kwamba hawakutani, lakini wakivunja sharti hilo wakikutana hawapati madhambi. Wakivunja sharti hilo wakikutana hawapati madhambi. Basi ufungwe mlango wa shaitani na mlango wa kuvunja ahadi hapa katikati kwa kufungwa ndoa.
Kufunga ndoa tu.
Kama ni habari ya sherehe, kama ni habari gani zitakuja baadaye, kama ni habari za kwamba wawe pamoja zitakuja baadaye, lakini jambo la ndoa lisichukue muda mrefu.
Aha, asema asalamu alaykum, nafikiri ni Umu Aiman. Je, kujimwagia maji mara tatu au hata mara moja inafaa tu kwa kuoga kwa mtu mwenye nia ya kuoga josho kubwa?
Inatosheleza hata mara moja, lakini ni suna kufanya mara tatu. Yani atakuwa amefanya jambo lililo bora zaidi katika kupata thawabu na kwa upande wa kujitaharisha na kuhakika tahara yake, lakini mara moja ghusla wahida takfi. Naam.
Imetosha. Asema asalamu alaykum, naitwa Umu Abdul kutoka Dodoma. Mimi kazi yangu ni kutengeneza keki za birthday na ubarikio na harusi. Je, kipato changu kitakuwa cha halali?
Jambo la birthday, ulama wengi wametoa fatwa kwamba halifai na si katika ada na mila za Kiislamu, na jambo likishakuwa halifai linakuwa halifai pamoja na matawi yake. Na hizo keki zingine zinazohusiana na minasaba ya dini ambayo Uislamu haukiri minasaba hiyo wala haukiri dini hizo, Muislamu yatakikana ajiweke mbali na mambo hayo. Wallahu aalam.
Asema je, inaruhusiwa kupita mbele ya mtu mwenye kuswali?
Hairuhusiwi. Mtume sallallahu alaihi wasallama Anasema lau kama mmoja wenu lau ya'lamu almar baina yaday almusalli ma alayhi min alithmi la ikhtara an yaqifa 40, lau kama angelijua mpitaji anayepita mbele ya mtu anayesali angelikhtari hata asimame 40, ima ni 40 miaka ama 40 masiku, hiyo angeliona ni rahisi lau kama angelioneshwa madhambi yanayopatikana kama atamkatiza.
Kama ni miaka, dakika, tamkatiza.
Lakini msaliji anatakiwa akiswali aweke sutra, kitu kizuizi, kitu kidogo kama cha ukubwa kama kofia ama kama chupa ya maji. Kama ana begi aweke begi mbele yake, au aende kwenye ukuta wa msikiti au kwenye nguzo ya msikiti ama nyumbani.
Sasa unakuta wengine wanaswali nyuma, yani mgongo ndio unaopatia ile nguzo.
Hiyo pia inajuzu, yani aliyoko mbele yako ukamfanya ndio.
Mgongo. Sio kwamba kuna kitu mbele, yani hii ndio nguzo, hii ndio hii microphone ndio nguzo.
Naam. Naam.
Simelekea huku ndo msikiti kibla, yeye anakuja kusimama hapa.
Makosa. Yatakiwa hiyo nguzo aiweke mbele ili iwe ndio sutra yake. Kwa hivyo msaliji kwanza yeye ametakiwa afanye hivyo na sheria, na akiweka hicho kizuizi na anakiweka kiasi cha umbali wa mita 1 pale anapoishia sijida yake kwa mbele kidogo kama nusu futi anaweka, alafu hapo sasa inamruhusu mtu mwingine kumpitia hata kama ni karibu, lakini mbele ya hicho kizuizi.
Ya ile sutra.
Kinaitwa sutra katika lugha ya fiqh. Na kama hakuweka itakuwa yeye amefanya makosa, lakini makosa hayo hayamhalalishi mtu mwingine kuja kumpitia kwa masafa ya karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa mtu atakupitia mbele yako umeweka sutra na yeye akaja kupita hapa, basi mzuie. Akatumia neno ambalo akikataa basi na apambane naye, lakini neno hilo lafahamisha kutilia taukidi na mkazo kwamba amzuie kwa kadiri ambavyo anaweza, lakini sio aache swala apigane naye ama kashaenda amfuate, bwana kwa nini umekata sala yangu?
Sio kuacha swala na kuanza kupigana.
Hapana, lakini atumie amzuie kwa kumwashiria, hata kama ni kwa kutumia nguvu kiasi, ili asimpitie mbele yake.
Nguvu kidogo.
Kwa hivyo haijuzu kupita mbele ya mtu anayesali.
Ya mtu anayeswali. Nimeliona lingine misikitini mtu hajaweka sutra na mwingine akachukua kiti akamwekea mbele yake.
Ni jambo zuri, inafaa, inajuzu, na hiyo sutra itafanya ile kazi japokuwa imewekwa na mtu mwingine.
Inafaa, inajuzu.
Na hii mtu anafanya ni nzuri akishataka kupita mbele au anaona huyu mtu hata pengine hajui, akifanya hivyo anamsaidia, anawaepushia madhambi wale ambao wangepita, na anamuepushia pia huyu makosa ya kutokuweka sutra, na anawarahisishia watu wakipita wapite kiurahisi bila kupata tabu.
Je, ni kimo gani? Ni mwanambuzi, ni chini ya hapo, ama ni kimo gani cha sutra?
Ni kiasi cha urefu wa paka.
Wa paka.
Kiasi cha urefu wa paka au hata zaidi, lakini kiasi cha chini ni urefu kama huo.
Urefu wa paka.
Na bali imekuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu amekosa kile kitu chenye urefu uliopendekezwa na sheria,
Achore.
anaweza akanania akaweka hata fimbo akaikatiza.
Aha, okay. Asante sana. 0657338792. Itakapowadia wakati wa adhana ya swala ya Isha, tutapata mapumziko mafupi alafu tutarudi tena. Asema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Isa bin Ali Mkwele, mwenye busara, mtu mwenye busara zake.
Yani yeye ndo anajiita mtu mwenye busara zake.
Asema je, nimeshindwa kuangalia kujua hapa. Asema ndugu Muhammad Matano na Sheikh langu Ali Jumanne. Swali liko hivi: tulikubaliana mahari na binti moja hivi kwa ajili ya kufunga naye ndoa, lakini wazazi wakaingiza katika masuala ya mila, nikatajiwa vitu ambavyo ikafanya ile mahari izidi. Nikamwambia yule binti mimi uwezo huo sina. Akaniambia mimi nitaongea na baba, hiko kiasi kingine nitampa mimi, wewe kubali kiasi hiko walichokuambia. Baada ya kumuoa nikampa kile kile kiasi tulichokubaliana naye mwenyewe, tulichokubaliana na yeye mwenyewe, ile ya wazazi sikumaliza mpaka leo, na binti baadaye tukaachana. Je, kile kiasi kilichobaki kwa wazee sheria inasemaje? Natakiwa kumaliza?
Sijui kama nitakuwa nimelielewa swali.
Ile swali liliulizwa jana.
Katika nini wakati maana nishaanza kuzeeka na mimi katika kipindi cha fatawa, si ndio?
Katika kipindi cha fatawa. Kwa nini sasa linakuja tena hapa?
Wakati nalisoma ndio nimeanza kupata majibu, lakini Sheikh Abdul Qadir alivyolijibu ni kwamba ikiwa ulikubaliana na mzee kule kwamba bwana, haya hii pesa yote inatakiwa, basi wewe lipa, kwa sababu ndio makubaliano ya wewe na yule baba katika kile kilichoongezeka, lakini mahari ni ya mke kwanza. Pili akasema ni fadhila, wewe umemuoa mtoto wao, kwa hivyo moja kwa moja directly umekuwa mtoto wao na wewe. Kwa hivyo huoni ni fadhila ama ni hisani, ni mapenzi unajenga kumpatia kitu chochote yule baba ama mama. Kwa hivyo Sheikh alijibu hivi, hili swali lilijibiwa Sheikh wangu kipindi na kinarudiwa kesho,
Kwa hiyo warifai katika fatwa ya Sheikh Abdul Qadir, na kipindi kinapatikana, kinarudiwa kesho na kinapatikana YouTube.
kiko YouTube Islamic FTZ, TV Imaan TZ utaiona.
Naam.
Asema asalamu alaykum, je, inafaa kugeuza kepo wakati wa kuswali?
Naam, asipogeuza atasujudu vipi? Kepu manake ni kofia imekaa namna hii. Asipoigeuza ataswalije?
Kwa hivyo kuswali nayo ni sawa.
Anaweza kuswali nayo lakini haigeuzi.
Asante sana. Anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ali Milahula kutoka Kihonda, ukiwa na mchumba ukamuona na tabia mbaya, ukamkanya hakuacha, naruhusiwa kutafuta mwingine bila kumwambia wa kwanza? Sasa umwambie tu endelee na shughuli zake.
Unatakiwa umwambie kwa sababu unaamua kuvunja ahadi na ziko sababu zinazokuruhusu kuvunja ahadi. Mwambie kama ambavyo ulimwambia mara ya kwanza. Si katika wema, yani unaingia mitini kinyemela. Naam.
Auliza huyu anaitwa Mbutila Chamari wa Hebi Juu Irangi. Karibuni Irangi, asante sana, tutafika huko. Anauliza, je, inafaa kuswali sunna wakati khutba ya swala ya Ijumaa inapoendelea?
Naam, inafaa, na hii ni kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu mmoja aliingia wakati khutba inaendelea akakaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingiza maneno hapa maalum ya kumwambia na asimame asali raka mbili, lakini tusalla khafifataini, zinasaliwa raka mbili nyepesi, sio za kurefusha, kwa sababu kuna jambo lingine ambalo limetamalaki katika muda huu na mazingira haya ambalo ni jambo la khutba, na lenyewe ni zito kwa kipindi chake hicho, na imetokea tu dharura kwamba ni kisheria asikae mtu akiingia msikitini mpaka asali rakaa mbili zozote zile zinazohusiana na swala nyingine yoyote, nani swala yoyote ile. Kwa mfano kama mtu ameingia msikitini akasali kablia, itachukua nafasi ya hiyo tahiyatul masjid, akasali faradhi itachukua nafasi ya tahiyatul masjid.
Raka mbili
Lakini kama hakuswali suna nyingine yoyote, ataswali hizo rakaa mbili maalum ambazo zitaitwa kwa hilo jina la salamu ya msikiti.
tahiyatul masjid
Hii inaonyesha kwamba ni suna iliyotiliwa mkazo, kwa sababu katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema la yajlisanna ahadukum idha dakhala almasjid hatta yarka rak'atayn, asikae na asikae mmoja wenu atakapoingia msikitini mpaka asujudu
mbili.
raka mbili. Na hii ni hadithi nyingine kwamba aliingia mtu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoa khutba akamwambia asimame asali raka mbili, lakini zinakuwa ni khafifataini. Kwa hivyo sio mara zote Muislamu anasali sala ya utulivu mkubwa na ndefu. Wakati mwingine ni matakwa kabisa ya kisheria asali raka mbili hafifu kama hizi kwa mfano, na raka mbili za baada ya tawafu, na raka mbili za kablia za alfajiri, na raka mbili mtu akisimama tahajjud kabla hajaanza kusali zile sala zake ndefu zile zenye utulivu mrefu, asali raka mbili za kufungua sala yake ya usiku khafifataini. Naam.
Naam, asante sana Sheikh Ali. Anasema asalamu alaykum ukhti Rukia Umar wa Manga Handeni. Swali lake, amezaliwa peke yake, amezaliwa nje ya ndoa na baba yake hakupata kuishi na mama. Hakumhudumia shuleni wala madarasa. Je, atakuwa na makosa kama hatompa huduma na kwa sasa ana familia yake na anamtanguliza sana mamake?
Atakuwa amefanya makosa kama hatompa huduma mzazi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa qadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu ametoa hukumu ama ameamrisha mtu asimwabudu isipokuwa yeye na watendee wema wazazi wake wawili. Na si katika aya moja, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anafuatishia haki ya wazazi wawili kutiiwa na kutendewa wema baada ya haki yake kubwa ya kuabudiwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ulama wanasema hii inaashiria juu ya uzito wa haki hii kiasi kwamba inakuwa jirani ya haki kubwa ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kushirikishwa na jambo lolote.
Mwenyezi Mungu.
Na lugha iliyokuja hapa wazazi wawili. Sasa kama hajakutunza anatoka katika jina wazazi wawili.
Bado ni mzazi wako vile vile.
Manake walid, lugha iliyotumika hapa walidi ni mzazi. Mzazi yani ni mzaaji. Kwa ile sifa tu ya kukuzaa tayari amekwisha kuwa ni mzazi na anaingia katika haki hii. Yeye ana makosa kutokumtunza. Wa kafa bil mar'i ithman an yudayya ahlahu. Inamtosha mtu kuwa amefanya madhambi kuwatelekeza familia yake. Inatosha hayo kuwa ni madhambi makubwa. Ikitumika neno hili inatosha, yani hayo ni madhambi makubwa mtu kuitelekeza familia yake.
Ya kumpeleka motoni tu akiyafanya hivyo.
Na mtu anaweza akaharibikiwa na mambo yake kwa sababu tu ya kuitelekeza familia yake.
Familia.
Hili ni jambo sio la ihsani, ni la wajibu mtu kuilea familia yake.
Familia.
Lakini kutokufanya hivyo haimpotezei haki yake.
Haki zingine.
Masahaba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alipata kuwaeleza utabiri kwamba baadaye kutakuja watawala madhalim, watu wabaya wasiochunga haki za raia, mpaka watazichelewesha sala, watakuwa na kadha na kadha na kadha, katika hizo kadha kadha mbaya. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala nuqatiluhum, tusiwapige? Akaambiwa hapana. Akamwambia hapana, sababu uasi katika Uislamu, kuasi dola ni haramu. Lakini akasema wapeni ambayo ni haki yao ya kutiwa na haki yenu nyinyi wadaini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu hapotezi haki yake, haiporomoki haki yake ikiwa yeye hakutekeleza haki nyingine, isipokuwa katika baadhi ya masala machache, isipokuwa katika baadhi ya masala machache.
Haki ya mwingine.
Kwa hivyo hapa mzazi hapotezi haki yake ya kutiwa, hapotezi uwali wake kwa sababu hakumtunza nani mtoto wake.
Binti.
Naam.
Naam, Amina swali lake asema ana kibarua cha kuwapikia watu wanaokopeshana riba. Je, kipato chake kitakuwa cha sawa?
Unajua swali hilo la jumla sana, anawakopesha yani watu hao uwepo wao hapo kazi yao ni kukopeshana riba tu, hawana kazi nyingine.
Viko baadhi ya vikundi ama sijui niziite nini, lakini kazi yao wao, yani wewe unakopesha lakini kwa riba tu, hakuna kitu chingine.
Mpaka yeye anawapikia pale walipo, mpaka imelazimika wasile majumbani kwao wapikiwe. Yani mtu apike chakula alafu awauzie.
Mfano mzuri ni kwamba watu wa benki, mfano mzuri labda watu wa benki, kwamba ukiingia pale ndani ya benki kutakuwa kuna mikopo ya riba, kuna watu wanaofanya hivyo.
Hawafanyi.
Sawa. Sasa yule mwanamke yeye ni mama ntilie, labda akapatiwa tenda ya kulisha pale
Yeye anapika chakula, atawalisha hawa na atawalisha na wale.
na wengine.
Sioni kama kuna uharamu wowote katika mazingira haya. Nafahamu Sheikh Matano, mtu ana hoteli ama anauza chakula kilicho tayarishwa tayari, na mwingine anauza chakula dukani, hajaambiwa na sheria amwangalie nani mtiifu amuuzie, nani muasi asimuuzie.
Kuna mtu anakuja kupiga pilau yake pale anaona kuzini, utajuaje
Hata kama yani ukijua yani kwamba yani fulani na fulani,
wamefanya kitendo hicho, wamekula kwako?
hiyo sio kadhi yako, na hiyo pesa unayopata wewe ni halali. Matendo yao ya haramu yanawahusu wao. Kwa hivyo kuna baadhi ya masala sheria imewepesisha. Kwanza usiyapekue kutaka kujua fulani ananiletea pesa hii kaitoa wapi. Sheria haikuweka utaratibu huo. Na pia ukiuza kitu chako, ili mradi unauza kitu cha halali, na yeye mtu muovu kula ni halali kwake au ni haramu?
Ni halali, si?
Kwa hukumu ya dunia ni halali, ni haramu kwa hukumu baina yake na Mola wake.
Ni halali
Yani mtu anayefanya maasia akila chakula ataulizwa siku ya Kiyama, kwa nini ulikula na wewe ukafanya madhambi?
yeye na Mungu wake.
Hiyo ni hukumu baina yake na Mola wake. Hukumu ya kimuamala baina yake na binadamu wenzake ni halali kuwauzia nguo watu wabaya, ukawauzia nguo, ukawauzia chakula, ili mradi hicho unachowauzia sio special na maalum kama ni zana ya kwenda kufanyia huo uovu.
Kwa ile kazi yake.
Hapana, hiki ni chakula, ni huduma ya kawaida inayowahusu watu wote, lakini wao wakiipata hii huduma wataenda kufanya mambo mengine, hiyo haikuhusu. Uislamu umefanya wepesi dini kwa sababu miamala isije ikawa ni migumu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana na Mayahudi na watu wengine wasiokuwa Waislamu, akawauzia na wao wakamuuzia, na bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata kukopa kwa Myahudi, na wao hawana miiko katika maisha yao na katika miamala yao, lakini ule muamala la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliofanya ulikuwa ni muamala wa halali.
Allahumma salli.
Kwa hivyo sheria katika masala haya ya kuamiliana, kanuni yake ni kuangalia yani wewe na huyu aliyoko mbele yako unaamiliana naye katika jambo la halali. Kwa hivyo kama ameleta pesa, anakuja na pesa kununua chakula, pesa ambayo kauza pombe, hiyo pesa kwake ni pesa ya pombe na anakula pesa ya pombe na ni haramu kwake. Wewe unachukua pesa ya mchele, wewe unamuuzia mchele, unachukua pesa ya mchele, uharamu huo unakatika hapa, unamuhusu yeye na haukuhusu wewe.
Alikuhusu
Hii ndio kanuni ya miamala kisheria. Vinginevyo ingelikuwa hata hatuwezi kupita barabarani,
kabisa.
hatuwezi kuamiliana na watu wengine, yani masala ingekuwa ni magumu sana. Naam.
Auliza mwingine katika swali kidogo lifanane na hayo, asema mke wake yeye ni fundi wa nguo za kushona. Anaposhonea nguo watu ambazo hazina stara, hususan kina mama ama wadada, atakuwa anapata dhambi kwa kufanya hivyo?
Hapati madhambi, yani mtu anapata madhambi kwa kutokujistiri, lakini hapati madhambi kwa kuvaa nguo inayovaliwa ndani. Atapata madhambi kwamba baada ya kuvaa hiyo nguo sio ni sehemu ya stara, alaisa kadhalika. Atapata madhambi kwa nini hakukamilisha stara, sio kwa nini alishonewa nguo fulani, sababu hiyo nguo ni halali mtu kuvaa, akavaa hiyo alafu akakamilisha stara juu yake, ama akavaa hiyo nguo nyumbani kwake na mumewe na maharimu zake.
Alishonewa nguo hiyo na mumewe kabisa,
Kwa hivyo wewe haujampa kitu cha haramu,
kakifanya yeye mwenyewe.
ila yeye kwa kutokukamilisha stara yake hiyo haramu anaifanya yeye.
Kuna swali moja hapa sijui kidogo, okay tu ni swali mjibu.
Wallahu a'lam.
Je, binti anaruhusiwa kwenda kupajua nyumba anaoishi mchumba wake? Kachumbiwa
Sio katika culture za Kiislamu hizi, na sio katika adabu za Kiislamu.
wala culture za Kiafrika.
Yeye atapajua nyumbani kwa mumewe atakapoolewa, atapajua huko atakapoolewa. Mimi nashangaa hata siku hizi unasikia eti binti amefunga safari rasmi kwenda kutambulishwa ukweni. Huyu anayeoa ndo anakuja kujitambulisha nyumbani kwenu, halafu wewe utatambuliwa na utajulikanwa utakapoolewa, utakapokwenda kule.
Siku hizi wanakwenda wanafua nguo za kijana, wanasafisha nyumba,
Unaona, hii ni mambo ambayo yana khalifu. Kwa kifupi tunasema mchumba si mume. Mchumba sio mume.
sio mume.
Naam.
Naomba kuuliza, je, nifundishwe namna ya kuoga janaba? Ndivyo anavyouliza huyu.
Kuoga janaba ni rahisi. Kuna njia moja shortcut ambayo ni hafifu, yani si ya ukamilifu, lakini inatosha kuondosha janaba. Ni akishastanji na kasafisha kwanza, kwa sababu jambo ambalo anatakiwa aanze nalo aondoshe astanji kama ana najisi katika mwili wake, na kuna najisi katika sawasawa ni katika maeneo ya asili au katika maeneo mengine ya mwili, aiondoshe. Alafu akishaondosha amwagie maji mwili mzima ya mwenee, bila kujali yameanzia mkononi au yameanzia chini au yameanzia juu, maji yaenee mwili wake.
Hiyo ni hafifu
Maji yakishamwenea mwilini mwake, amejisugua kujisugua, ametia sabuni akutia sabuni, tayari amekwisha kutoharika. Ili mradi aliingia na nia akaeneza maji. Kwa hivyo nguzo za kuoga ni mbili: nia ya kujitoharisha na kueneza maji mwili mzima.
mzima,
Na njia ya ukamilifu zaidi, baada ya kustanji akachukua udhu, alafu ndio akaoga. Baada ya kustanji yani kwanza anatia nia, anajisafisha maeneo ambayo anahitaji kuyasafisha, alafu anachukua udhu kamili, alafu anaanza kujimwagia kichwa, Anaanza kujimwagia kichwa, alafu akishamaliza kuosha kichwa chake, na kichwa ni sehemu hii yote pamoja na uso inaitwa ni kichwa.
anajimwagia maji, anaoga.
Akishamaliza kuosha kichwa chake, aanze kumwagia maji upande wa kulia mbele na nyuma, alafu atamwagia upande wa kushoto. Na huu udhu anaweza kufanya mwanzoni ama katikati ama mwishoni. Udhu kamili kabla hajaanza kuoga anaweza akaanza na udhu, ama katikati ya katika prosesi za kuoga akachukua udhu katikati alafu akamalizia kuoga, au mwishoni.
akachukua udhu,
Kadhalika anaweza akachukua udhu mwanzoni mwa kuoga, ukakaribia kumalizika kasoro miguu, akaoga akamaliza kuoga alafu
udhu wake.
akamalizia udhu wake. Hii ni namna ya ukamilifu zaidi katika kujitoharisha. Kwa hivyo kwa lugha rahisi, yeye akishakuwa amejisafisha, hana najisi katika mwili wake, akisimama katika anania kujitoharisha, akisimama katika shawa au akachukua maji akajimwagia akaenea mwili mzima, mkisha kutoharika.
Anaweza kuoga na sabuni.
Naam, anaweza kuoga na sabuni, lakini kama maji yake yana sabuni, maji yanayoogea yana sabuni, hayatoharishi, kwa sababu hayatakuwa ni maji halisi. Maji yenye sabuni kivipi? Kama ameandaa maji alafu ameyatia sabuni, yatakuwa ni maji yenye sabuni.
Kati ya Dettol mle ndani.
Au amepaka sabuni mwili mzima, alafu alipokuwa akioga yale maji ya awali yamechanganyika na sabuni nyingi, asilete maji mengine. Yale maji, unajua mtu kama mwili una sabuni nyingi, akimwagia maji yale ni maji ya sabuni, yanakuwa ni maji kama yamechanganyika na sabuni.
Hata hivyo tunavyoita hivyo Uswahilini kwamba haya ni maji ya sabuni, kisha ndio tutapiga maji safi.
Kwa hivyo akishaondoa sabuni, ahakikisha analeta maji khalis ndio ajitoharishe nayo,
Kwa hiyo maji khalis yakija ndio atakapokuwa anaanza josho la janaba.
ndio atakapokuwa itahesabika kwamba sasa amejitaharisha.
Kwa kisha kapiga sabuni
Au anaweza akajitoharisha alafu baadaye ndo akaleta sabuni, au akaanza na sabuni alafu baadaye ndo juu baada ya kuondosha sabuni akaja maji mengine khalis akajitaharisha,
ajitoharisha. Na asante sana. Ni saa 1:48 saa za mji mtakatifu wa Maka, sanjari na saa zetu za Afrika Mashariki. Sisi tupate pumziko fupi kwa ajili ya kupisha adhana ya swala ya Isha, kisha tutarudi kwa ajili ya kumalizia yale maswali ya Morogoro.
kwa mujibu wa majira Morogoro.
Na tena Morogoro yenyewe na manispaa peke yake.
Tena Morogoro wenyewe manispaa.
Na asante kwa tanbihi hiyo.
Watu wengine waangalie majira kwa mujibu wa maeneo yao.
Sehemu zao.
Naam.
Shukrani sana.
اللهم إني أستغفرك لكل ذنب نسيته فأحصيته، وتهاونت به فأثبته، وجاهرتك فسترته عليه، ولو تبت إليك منه لغفرته. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب توقعت منك قبل انقضائه تعجيل العقوبة، فأمهلتني وأسبلت علي سترا، فلم آل في هتكه عني جهدا. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب نهيتني عنه فخالفتك إليه، وحذرتني إياه فأقمت عليه، فقبحته علي فزينته لي نفسي. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب يصرف عني رحمتك، أو يحل بي نقمتك، أو يزيل عني نعمتك. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب عيرت به أحدا من خلقك، أو قبحته من فعل أحد من بريتك، ثم تفخمت عليه وانتهكته جرأة مني عليه. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب تبت إليك منه، وأقدمت على فعله فاستحييت منك وأنا عليه، فاغفر لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات يا خير الغافرين.
Kimedhaminiwa na maji ya afya.
Na Naam, kipindi hiki kama alivyosema kwenye tangazo hilo, lakini nafikiri tu ni kurekebisha kidogo tu, lakini kipindi kitakujia kila siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano kuanzia saa 1 jioni hadi saa 2. Kasoro Jumatatu ya mwanzo wa mwezi tu ndio hatutokuwa hapa. Sheikh Ali, hatuna muda, lakini kuna swali moja hapa ni refu sana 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 sana, ila mimi kwa sababu ya muda tutalifupisha sana.
Inshallah.
Ama nitauliza kwa vile nilivyoelewa mimi. Anauliza, je, kuna kinachoondoa talaka iliyotundikwa?
Kwanza, talaka iliyotundikwa ni mtu aseme, mwanamume kumwambia mkewe kwamba ukifanya kadha umeachika. Atumie neno hili umeachika, au aseme amemwacha. Yeye atasema sasa nime, lakini mimi nasema aseme amemwacha. Unajua hizi lafudhi mbaya hizi za talaka, mimi sitaki kuzipresent kama ndio nasema, japo kwa mfano. Kwa hivyo atumie neno amemwacha, au amwambie ume. Atumie lugha isiyo kwamba ukifanya kadha nitakuacha. Hiyo sio, hiyo talaka haijaning'inizwa. Sema ukitoka hapa nyumbani, amwambie ameachika. Ukienda sehemu fulani, atumie neno la wakati uliopita.
Ndio itakuwa talaka yako.
Akisema atamwacha, anamwahidi, bado hajamwacha.
Kwa hiyo akisema ndio itakuwa talaka yako,
Itakuwa ameahidi tu. Aseme hiyo ni talaka yako. Akitumia neno hili, hiyo ni talaka yako, ukifanya kadha, hiyo ni talaka yako. Hii ndio talaka ya kuning'inizwa. Imeitwa imening'inia kwa sababu haijatimia, inasubiria hilo sharti litimie. Haijatimia, inasubiria hilo sharti litimie ndio na yenyewe itimie. Kwa hivyo hii imening'inizwa. Sasa swali hapa, je, ikining'inizwa
kuna cha kuangua?
kuna cha kuiengua uirudishe iondoke pale? Manake mwanamume akisema hivi, maanake madaraka ya kujiacha akamwachia mwanamke. Yani mwanamke akitaka kuachika atafanya tu hilo jambo, automatically inatoka. Sasa mwanaume akiona hatari anaweza kuininginua. Si Kiswahili fasaha, lakini naudhu billahi min at-talaq wa al-furqa.
Akaitandua tena.
Mwenyezi Mungu azza wa jalla atuhifadhi.
Kabisa. Amin. Amin, amin.
Hili ni jambo linalochukizwa na sheria.
Je, katika hilo hilo la kuninginua na kunang'aniwa na kufanya nini, ni kwa mwanamume kumwambia mwanamke au ni kwa mwanamume kujiambia yeye mwenyewe?
Inaweza kuwa ni kwa sharti lolote lile. Mwanamke ukifanya kitu fulani, au yeye mwanaume akifanya kadha, au jambo lingine la nje na wao kabisa. Jua likichomoza, fulani akija, hiyo pia ni kuning'iniza talaka.
Imekula.
Kwa hiyo nasubiria tu hilo jambo likitokea, inatokea automatically, lakini kwa sharti iwe imesemwa ikitokea kadha, amemwacha. Atumie neno hili la linalomaanisha yani jambo limetimia tayari, lakini akisema ikitokea kadha nitakuacha, hajamwacha.
Kwa hiyo lazima iwe ile
Past tense.
iwe past tense. Iwe past tense.
Iwe past tense. Lazima atumie neno hilo. Kama kwenye ndoa huwezi kusema nitakuozesha, ninakuozesha, haujaozesha mpaka useme nimekuozesha na yule aseme nimeoa.
Isiwe future. Nimekuwa.
Na kwenye talaka lazima aseme, hata kama ile sio ya kuning'iniza, lazima aseme amemwacha, asiseme anamwacha au atamwacha. Kwa hivyo akishaining'iniza abawa, hiyo talaka kisheria haiondolewi, haining'inuliwi. Maana sio lugha fasaha, lakini natumia tu minyambuliko ya Kiswahili, pengine sio fasaha.
Haifanye hainung'uniliwi.
Limo asije akatunani hapa, asije akatupeleka kwenye mahakama ya lugha.
Mahakama ya lugha.
Mwenyezi Mungu amrehemu mwenza wa Sheikh Limo kwenye kipindi cha
Allahumma amin ya Rabbi.
Mzee Katambo.
Mzee Katambo, Guru Katambo.
Mwenyezi Mungu amrehemu na ampe makazi yaliyo mema katika maisha yake ya akhera.
Amin. Amin, amin.
Kwa hivyo hawezi kuiondoa mwanaume, na awe makini, hawezi kuiondoa pale ambapo ameining'iniza, kama kweli ilikwisha kutimiza vigezo vya kisheria kwamba hiyo ni talaka.
Ameshaining'iniza.
Kwa hivyo atakuwa yeye mwanaume ndio kajining'iniza yeye, kwa sababu inatoka kwenye control yake, kwenye madaraka yake. Lakini huku kuning'iniza talaka abawa kuna sura mbili. Kuna sura ya kudhamiria kweli kumwacha, kwamba akifanya kadha kweli amemwacha. Hii haina ikhtilafu Kwamba hii ni talaka, inasubiria tu jambo hilo likitokea automatically, haisubirii tena isemwe. Automatically inatokea. Hata kama wewe uliyening'iniza umelala hauna habari au uko mahututi, automatically inatokea.
Jua likitoka tu ndio imeenda.
Ehe, ishati ile likitimia, akiingia nzi tu hapa ndani umeachika. Akiingia nzi
Ndio kaachika kweli.
kwa hiyo talaka inakuwepo katika mikono ya nzi. Hii talaka ni hatari sana kwa sababu inakunyang'anya madaraka ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alikuwa amempa. Lakini nimesema hakuna ikhtilafu kwa wanawachuoni ikiwa amekusudia kumwacha. Lakini kuna lugha nyingine mtu anaining'iniza talaka, lakini vijana wanasema mkwala.
Sio.
Anamtilia taukidi kwamba asifanye jambo fulani, nia yake iko namna hiyo. Kauli rajih kama ambavyo amerejehesha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hiyo sio talaka iliyoning'inizwa, sio talaka. Lakini neno hili la talaka kwa uzito wake itahamia katika hukumu ya kiapo. Viko vigezo vya kisheria vilivyopelekea wanachuoni waseme hivyo, itahamia katika hukumu ya kiapo. Kwa hivyo huyu mwanamume akitaka kuining'inua hii talaka ambayo haikuwa na nia ya talaka, ila ilikuwa ina nia tu ya kutishia, atatakiwa atoe kafara ya kiapo, sababu kwa uzito wake ni kama kiapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema fakafaratuhu it'amu asharati masakin au kiswatuhum au tahriru raqaba. Kafara ya kiapo ni kuwalisha maskini 10 mlo wa mchana ama jioni, wale washibe. Ukawaita maskini 10 ama ukawalisha mmoja mmoja, ama ukawapa kilo moja moja wakaenda kula majumbani mwao, au kuwavika maskini 10, chagua hii au hii, au kumwacha mtumwa huru, na hii gharama yake ni kubwa zaidi, na kuwavika gharama yake ni kubwa zaidi, kuwalisha ndio gharama rahisi zaidi. Lakini katika mizani ya sheria, wewe ukichagua ya kwanza au ya pili au ya tatu, unaondoa dhima.
Umeshamaliza kafara. Hamna kufunga.
Ya kufunga ni ya mwisho, lakini hiyo ni ya nne tunasema, lakini hiyo sio option. Hiyo ni hizi zikishindikana, faman lam yajid fasiyamu thalathata ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum, ambaye hakuweza, yani haya yameshindikana, hakuwa na uwezo nayo, sio yeye ameona kwamba haya, mimi nachagua hii ya mwisho, hapana, imeshindikana, hakuweza kulisha, hana uwezo, hana uwezo wa kuvika, hana uwezo wa kumwacha mtumwa huru, anafunga siku tatu. Baadhi ya ulama wamesema ni ziwe ni mfululizo, lakini ni siku tatu.
Zile siku tatu.
Kwa hivyo kauli raji hii haitakuwa ni talaka kama hakukusudia, lakini kama alikusudia ni talaka alafu akadanganya katika baraza la dini akasema mimi sikukusudia talaka, ili aingie katika fatwa hii, akirudiana na huyu mwanamke katika ndoa, kama ilikuwa ni talaka ya zimeisha,
Likitokea ishakula kwake.
kama ilikuwa ni amerudiana naye na hali ya kuwa amedanganya, akarudiana naye, itakuwa ndio kashamrejea mkewe na ile talaka imehesabika, haitafutwa. Kama ilikuwa talaka zimeshaisha, imebakia ile ya tatu ambayo huwa watu hawarejeani, atakuwa huyu mwanamume kisheria anazini maisha yake yote, na mwanamke hana madhambi kwa sababu hajui kile kilichoko katika moyo wa mumewe, alikuwa amekusudia nini siku ile, na kadhi hana dhambi akirudishia hii ndoa, kwa sababu katika masala haya tunamuuliza wewe ulinuia nini, akidanganya. Kwa hivyo kwa hukumu, ndio maulama wanasema kwa hukumu ya duniani ni mke wake na hafanyi zinaa. Hukumu baina yake na Mola wake anafanya zinaa.
Anajua yeye mwenyewe anafanya
Mfano wa masala ya mtu amedanganya akapewa haki na kadhi, kwa duniani tunahalalisha na tunatoa na risiti, hii ni haki yake.
haki ni yake.
Baina yake na Mola wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nikikupa kitu ambacho sio haki yako kwa maelezo yako ya kubabaisha, ujue nimekupa moto. Mimi sina madhambi, lakini baina yako na Mola wako umepewa moto. Wallahu aalam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tujalie kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake.
Amin ya Rabbi. Amin.
Tuliopatia ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na makosa yanatokana na ubinadamu wetu.
Mwaka huu nimedhamiria haswa na mimi niwe mufti.
Inshallah.
Yani fahamu, lakini si sana yani.
Bila shaka utajua mambo mengi.
Kwa vipindi mara tatu kwa wiki. Allah, Mungu atujalie kila la kheri. Sheikh, nikushukuru sana. Allah kuhifadhi, atujalie tukutane tena kesho katika kipindi hiki saa 1 jioni hadi saa 2 usiku inshallah.
Amin, amina sote.
Wanakwetu anaita Muhammad Matano, nilikuwa naye Sheikh Ali Jumanne. Tusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.